Warda. Warda, unajua ni binti mzuri sana. Halafu hii biashara unaifanya huendani nayo hata kidogo. Hivyo basi mimi nitanunua deli nzima. Pia mimi nataka nikupe shilingi 20,000. Nende nikalale na wewe. Sawa?
Hapana. Hapa nilipo nina matatizo hadi chini ya nywele. Lakini siwezi kuutoa utu wangu kwa sababu ya pesa zako. Naridhika na mia
Warda. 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 Warda.
Mama, pole sana. Tumepata taarifa kwa rafiki yetu Kigobora kuwa unaumwa. Tukaona tuje tukuone mama.
Asanteni sana wanangu. Nashukuru pia kwa ushirikiano wenu.
Pole sana mama, usijali, utapona, Mungu atakusaidia. Ila Kigobora, mimi nafikiri tufanye mpango wa kumpeleka mama hospitali hata kama ni siku ya kesho.
Sawa.
Nashukuru sana marafiki zangu kwa ushirikiano wenu. Na mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo kumpeleka mama hospitali. Kwa hiyo kama na nyinyi marafiki zangu mmeonyesha ushirikiano wa kumpeleka mama hospitali, basi naomba tushirikiane tuwe bega kwa bega.
Okay. Sawa. Mama, mimi nafikiri sisi tulikuja kukuona, naomba tukuache upumzike.
Kaka, hao ni marafiki zako kweli? Hao ni marafiki zako wanafiki?
Bwana Alex, umeamini nilichokuwa nakwambia?
Ya, niamini.
Warda ameongea mbele yetu sisi kuwa ni marafiki wanafiki mbele ya Kigobora. Ndio maana unamuona Kigobora hana furaha kabisa na sisi.
Ya, naamini hivyo. Na kitu ambacho ninachokikubali sasa hivi hapa, hebu tujaribu kuonyesha ushirikiano juu ya kuumwa kwa mamake Kigobora. Tuwe bega kwa bega. Na hii itasaidia kwamba kuonekana dada yake ndio mnafiki.
Wewe umeongea ndugu yangu. Imeisha hiyo blaza, tuenzetu.
Ndugu yangu Kigobora, kwanza nikupe pole sana. Mama yako ulimweka sana nyumbani. Vipimo vinaonyesha kuwa mama yako ameishiwa damu kabisa. Sasa basi, inatakiwa mama yako umtolee damu. Anatakiwa chupa moja.
Gharama ni shilingi ngapi ya damu?
Sawa, gharama ya damu ni shilingi 70,000. Lakini hapa hatununui damu wala hatuuzi damu. Kikubwa natakiwa ulete jamaa zako au rafiki zako yoyote ili kuja kuchangia damu. Na ikiwezekana hata wewe mwenyewe unaweza ukamtolea mama yako damu kama grupu itaendana.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Basi fanya hivyo kumnusuru mama yako.
Sawa dokta. Alex, mwendesha. Nimesikia daktari amesema inahitajika damu.
Nimesikia.
Kwa hiyo mtanisaidiaje kwa hiyo?
Kigobora, mimi nadhani labda ungeenda kuchukua vipimo vya damu. Na kama itashindikana, mimi niko tayari kujitolea.
Haya. Subiri niende.
Hivi Mwendesha, wewe unaichukuliaje swala kwenda kujitolea damu?
Mimi nachukulia kawaida tu. Kwani vipi? Wewe unachukuliaje swali?
Unachukulia kawaida? Kwa mimi siko tayari kujitolea damu kwa ajili ya mamake Kigobora.
Unamaanisha nini Alex?
Sijaona faida yake. Sababu damu ni uhai wa maisha ya binadamu. Nikienda kutoa damu nikifa.
Alex bwana, huwezi kufa bwana. Kwani unafikiri watu wangapi wanatoa damu eh? Pale kuna madaktari wanakuja wanakupima damu ulionayo wanatoa kiasi kidogo. Ukishaona kama wamefikia kikomo chao basi.
Sasa sikiliza, leo tutabishana sana. Kwa mimi siwezi kutoa damu. Wewe si mbishi, katoe wewe. Mimi siko tayari.
Marafiki zangu, nashukuru Mungu amenisaidia sana. Nimepima, imeonekanika damu yangu inamfaa mgonjwa. Na damu yangu ni nzuri kabisa. Tatizo nililonalo sasa hivi ni shilingi 30,000. Nikipata 30,000 tu, ina maana naweza nikamtoa hata mgonjwa hapo. Kwa hiyo marafiki zangu mtanisaidiaje kwa hiyo?
Kwa kweli ndugu yangu mimi Kigobora sijatembea na balance yoyote ile. Labda kwa upande wa rafiki yangu bwana Alex hapa.
Mimi sina hata mia, yaani sina hela kabisa.
Bada. Vipi mdogo wangu?
Safi, vipi? Mama anaendeleaje?
Mdogo wangu, mama anaendelea vizuri. Ila mdogo wangu, Sina hata senti 5 hapa ya kumtoa mgonjwa hospitali. Sasa si utakuwa na akiba hata shilingi 30,000 hapa tumtoe mgonjwa hospitali?
Mimi nitanunua deli nzima. Pia mimi nataka nikupe shilingi 20,000. Nende nikalale na wewe. Sawa.
Sawa kaka, nimekuelewa. Acha mimi niende nyumbani nikaazime shilingi 30,000. Nikipata tuje tumtoe mama.
Sasa mdogo wangu, fanya hivi, nenda kazini. Tunajitahidi ndio tutakuja kurudisha ile hela yako.
Sawa.
Haya mdogo wangu.
Wadogo zangu, yani kama nilivyowaambia kwamba Kikwete msimu huu anaingia anasajiliwa Yanga.
Na mangapi anacheza?
Golikipa.
Golikipa. Sasa unavuta picha vile alivyo vile Kikwete vile alivyo. Vile alivyo vile. Akikaa golikipa unafikiri inakuwaje?
Apiti mtu.
Eh?
Habari zenu? Samahani Idi, na shida na wewe. Samahani kaka.
Eh.
Nilikuwa naomba nikopeshe shilingi 20,000, mamangu amelazwa, anaumwa sana.
Nikukopisha shilingi 20,000? Kwa hiyo kazi yako ya maandazi utanilipa kweli?
Basi sawa, tufanye kitu kimoja. Nitafanya vile unataka, lakini nilikuwa naomba niongeze shilingi 10,000.
Hiyo haina tatizo hata kidogo. Sasa tu geto. Twende geto.
Mbona mko watatu?
Pole. Pole sana. Subiri kidogo nakuja kukuhudumia. Pole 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 mama. Jikaze. Sawa? Nakuja kukupa huduma sasa hivi hapa. Ah.